Hivi kwa majina ambayo yapo sasa hivi kwenye kwa makocha kwenye ligi yetu, tuna Gamondi, tuna Ibenge, tuna Fadlu hapo. Jina lipi ambalo ukikaa wewe unaweza kusema huyu kocha umia ananiumiza kichwa kwa msimu ujao?
Kwa makocha ambao wameingia kidogo ni Ibenge,
Kidogo Ibenge.
kidogo sana, kwa sababu pia nikwambie kitu kimoja ambacho kinaweza kikawafungua watu macho. Kocha bora pia huwa anategemea na wachezaji alionao. Sio kila kocha anaweza akaonyesha ubora wake kwa kila mchezaji. Hilo nikwambie, na ndio maana unakuta makocha wengi wazuri duniani wanaweza wakafukuzwa kwenye vilabu kwa sababu wamefanya vibaya. Sio kwa sababu yeye ni kocha mbaya, ni kwa sababu ya grupu la wachezaji alionalo limemfelisha yeye kuwa kocha wa kawaida. Katika hawa makocha,
Sasa kwa Ibenge, kwa nini Ibenge? Ibenge yeye yuko na wachezaji au Ibenge yeye kama yeye?
Ibenge nikimwangalia amewahi kufanya vizuri na timu ya taifa ya Kongo kwenye mashindano ya CHAN. Nimewahi kumshuhudia Ibenge akifanya vizuri na AC Vita. Umeelewa? Nimewahi kumshuhudia Ibenge akifanya vizuri na Berkane. Nimewahi kumshuhudia Ibenge akifanya vizuri na Al Hilal Omdurman. Si umeelewa? Amewahi kufanya vizuri na timu nyingi. Imenishtua. Sijajua kwa group la Azam kwa sababu Azam nao wana madudu yao nje ya timu. Yaani management yao, namna ambavyo wanaidrive ile timu kuelekea ligi kuu, kuelekea kwenye michuano ya kimataifa, management huwa kuna sehemu wanakwama. Kwa hiyo sijajua ushirikiano wao kati ya management na Ibenge itakuwaje, lakini Ibenge naamini ni kocha mzuri.